Mnakumbuka makamu wa rais alipokuja pale, tulipata milioni 25 tukazigawa kwamba katika milioni 25 na Kabita mkapata milioni 5 kwa ajili ya kununua vifaa na kwa ajili ya ujenzi wa sekondari hii vile vile. Na sasa nawatamkia leo hii, niliomba msaada kwa shirika letu la hifadhi ya taifa TANAPA, wametupa shilingi milioni 20 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa. Ngoja subirini. Mimi nikawa kwanza na mawazo kwamba tujaribu kuzigawa kwa ajili ya sekondari na kadhalika, lakini nikaona hivi tukitawanya tawanya msaada huu hataona matokeo mazuri. Basi mimi nimeamua msaada wote wa milioni 20 unakuja hapa ujenge darasa na mpaka na madawati ili shule hii ikamilike. Na ndio maana tunapata mafuriko hapa Nyamikoma.
Ujenzi huu ni kuondoa changamoto ya wanafunzi waliokuwa wakitembea umbali wa kilomita zaidi ya 4 kutoka hapa na kijiji jirani cha Shimanilwe kwenda kwenye sekondari ya kata iliyoko kijiji cha Kabita.
Naamini usanifu utakaofanyika, maana barabara hii na karibu miaka 30 na toka imejengwa, mambo yamebadilika mengi. Usanifu unaofanyika sasa utaangalia mambo yote hayo, kwamba namna gani njia zipi za maji ziboreshwe zaidi ili isilete mafuriko kwa wananchi wa Nyamikoma.
Kwa hiyo wananchi kwa ujumla wa vijiji vitatu, Shimanilwe, Nyamikoma B pamoja na Nyamikoma, waliadhimia kujenga hii shule kwa nguvu zao za wananchi, lakini wapata sapoti kutoka mfuko wa jimbo kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Dr.
Ujenzi wa soko kuu na kuboresha hii njia, hiyo ni ahadi tutaendelea kuipatia, na ndio maana kwa mbunge, Mheshimiwa diwani, tutaendelea kufuatilia.
Raphael Chegeni. Zaidi ya mifuko 300 imefika hapa, na leo tunashukuru sana, ameleta milioni 20 kama msaada kwa ajili ya kutoka shirika la TANAPA kwa ajili ya ujenzi wa madarasa hapa.
Dada yangu amezungumzia kuhusu msaada, niombe tumelipokea.
Tunamshukuru sana mbunge wetu kwa juhudi anazozifanya, na sisi wananchi tunasema kwamba zile fedha tutatoa nguvu kazi zetu ili kuona kwamba zinafanya kazi kwa uaminifu mkubwa na kuonekana kuleta tija katika sekondari hii.
Hiyo ni swala binafsi. Ni swala binafsi, tutalizungumzia katika mambo ya na kuhusiana na swala la mpira na ombi la kundi cha kina mama, kwa sasa tuwezi kutoa chochote.
Tuliona kwamba watoto wetu kulingana na shule, yani wanaenda mbali, tukaona na sisi tufanye kijiji chetu tujenge shule hapo, yani ni nguvu kazi la kijiji. Tunasomba mawe wenyewe, tunasomba mchanga, yani tunachangia hela.